Katika jina la Yesu. Asante. Asante Jehova. Inua mikono yako juu. Ndiyo Yesu. Mwambie Mungu asikupite. Mwambie asikupite anapozuru wengine, asikupite. Asikupite Mesia. Yesu. Asante Jehova. Asante. Katika jina la Yesu. Asante. Asante. Tawala Yesu. Ndio Yesu. Shika mkono jirani yako. Shikilia mkono jirani yako mahali ulipo. Ndio Yesu. Muinue juu jirani. Mwombee masaa haya. Pia jirani yako mwombee. Mwombee huyo jirani. Mwombee jirani huyo. Mwombee jirani. Asante Jehova. Mwombee. Ombea huyo jirani. Kuna mambo anayatazamia ayapate. Kuna mambo anayatazamia ayapate. Kuna mambo anayatazamia ayapate. Kuna mambo anayatazamia ayapate. Kuna mambo anayatazamia uyapate. Kuna kitu nakitazamia. Kuna kitu nakitazamia. Kuna kitu nakitazamia. Kuna kitu nakitazamia. Oh! Sema na Mungu juu ya huyo mwenzako. Sema na Mungu kupitia huyo aliyemshika mkono. Ndoto zako zitimie. Ndoto zako zitimie. Nyumba yako ipone. Kazi yako ikapone. Oh! Kupitia huyo aliyemshika mkono, nyumba yako ifunguliwe. Ndio Yesu. Asante Jehova Jireh. Asante. Asante Jehova. Ndio Yesu. Asante. Mwachilie. Asante Jehova. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante kwa wakati huu na majira. Maana Yesu imekupendeza machoni pako. Yesu mfalme wa Israeli, hakuna mwingine kama wewe. Baba, mfalme wa mbinguni, Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Naomba wewe Roho wako mwenye nguvu, mwenye uzima, mwenye kutawala. Sante Jehova, katika jina la Yesu. Baba Yesu, niachilia malaika wako. Kuna watu wako njiani wanaelekea hapa, naomba ukawajaze, ukawape nguvu, ukawaone tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Asante mahali ulipo. Leo nikiwa ni siku, naomba ukae. Leo ni siku ya maombi ambayo kwako wewe tuko umechukua maombi, ambapo baadaye tutakuwa na kipindi cha maombi ya kila mtu, ambapo utasema na Mungu juu ya hoja yako ambayo unaona imekufikia. Utasema na Mungu, utaongea na Mungu. Kwa hivyo kuwa tayari, maana baadaye tutaomba na tutaomba kwa ajili ya ile hoja yako ambayo unataka Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Hoja ile yako ambayo unataka Mungu akutendee, maana tutakuwa na hiyo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza tupate chakula cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Tupate chakula ambapo naomba uwe makini zaidi tukiwa tunaingia katika chakula hiki. Hii chakula usikose. Bwana Yesu asifiwe. Chakula hii usikose. Asante. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu, sema ni asante kwa wakati na majira. Baba Mungu, mfalme wa mbinguni, naleta chakula hiki. Naomba Yesu, tenda na ukaguse. Asante Jehova, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka nizungumze kitu kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu jibu la mtu. Kijibu hili, kuna wengine ambao Unaweza kukawia kutojibiwa, lakini baadaye ukajibiwa, halafu ukakosa kulifuatilia vizuri. Majaribu. Saa hii unaomba Mungu akubariki, unaomba Mungu akupatie kile ambacho unakihitaji. Alafu Mungu akikupatia kile ambacho unakihitaji, hauwi mwaminifu. Maana nazungumza kuhusu uaminifu. Uaminifu. Amen. Nazungumza kuhusu uaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Uaminifu huu, ukiwa mwaminifu wewe, ukiwa mwaminifu, ukiwa mwaminifu, Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi wanakawia majibu yao kwa sababu hao wenyewe si waaminifu. Umejibiwa lakini baadaye unakosa kuwa mwaminifu. Nazungumza kuhusu uaminifu. Uaminifu wako wewe na Mungu wako uko nao? Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu wako wewe na Mungu wako uko nao? Haleluya. Uaminifu. Kuna mtu anaomba majibu ayapate, alafu akiyapata ile majibu anaanguka wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba kabisa, nataka Mungu wangu mimi unibariki, unibariki, halafu baadaye Mungu anakubariki, alafu unaanguka wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaishi kwa neema. Neema. Nataka nisome maandiko matakatifu katika kitabu hiki cha Yakobo. Yakobo 4 kuanzia 6. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bali mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, furaha yenu kuwa hamu. Bwana Yesu asifiwe. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Bwana Yesu asifiwe. Turudie hapa tu. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende vizuri pole pole tu.
Wengine tunakaa kwa neema. Amen. Hutujalia neema. Hutujalia neema. Tunaishi kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona ya kwamba Mungu umeshaomba jibu, umeomba kabisa kila wakati, halafu baadaye Mungu anakupatia jibu, halafu wewe unakosa kuwa mwaminifu. Lakini kwa ajili ya neema unaachiwa muda. Kwa ajili ya neema tu unawekewa muda, unaachiliwa muda ili ujiangalie wewe mwenyewe kama je, huyu shetani nitampinga? Haleluya. Mbona unipate vizuri? Kuna watu ambao mnaomba majibu, lakini baadaye ukishapata ile majibu uaminifu unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako sio hukuwi mwaminifu kwake. Jambo la kwanza, naomba nipate kazi. Ukipata kazi unakosa kuja kanisani. Haleluya. Mungu akupokonye ile kazi, anakuachilia pale kwa ajili kuna neema ya kwamba ujifikirie wewe mwenyewe kwamba nitarudi ama nitafanyaje, kwa ajili ya neema. Neema inakuachilia, unasongeza siku, yaani unajisongeza kidogo, unasongea songea kwa ajili ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nipate ndoa. Ndoa hii inakuja, halafu baadaye ikikuja unaanguka. Lakini baadaye haupokonywi hapo hapo, tayari unaachiliwa neema kidogo, uendelee endelee ili uangalie kama utajua makosa yako. Kama unanipata vizuri, punga mkono wako. Haleluya. Haleluya. Amen. Naomba mimi nipate ndoa yangu irudi. Ndoa yangu iliharibika, ndoa yangu iliondoka. Unapata kweli ndoa, ndoa inarudishwa. Ikirudishwa, wewe mwenyewe ndio unaanza, wewe mama tayari unaanza kwamba hutaki kwenda kanisani. Ikifika Jumapili hutaki kuondoka kwenda kanisani. Ndoa imerudi. Yaani una create, unaona kwamba ule wakati wa Jumapili ndio wakati wa kukaa na mume wako ndani ya nyumba, ndio wa kufua nguo. Ni kukosa uaminifu. Hapa ni kukosa uaminifu. Wewe sio mwaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba mimi ndoa yangu ina matatizo, ndoa yangu ina matatizo, ndoa yangu ina matatizo. Unapewa ile ndoa yako. Baadaye wewe mwenyewe unakosa uaminifu wa kutunza ile ndoa. Unakosa uaminifu wa kwenda kanisani. Mwingine nikampata siku moja, msichana mwingine, ngombe, mbona uje kanisani? Alikuja na shida yake ilikuwa ni ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Shida yake ilikuwa ni ndoa, mume amemwacha. Akapata maombi vizuri sana. Pata maombi, alipopata maombi tu yule mwanaume akarudishwa mara moja. Akaanza kumtafuta yeye. Tafuta tafuta, wakapatana, akarudisha. Aliporudi alikuja akaniambia, nashukuru Mungu ndoa yangu ilirudi. Alafu haya akapotea. Sasa yuko nyumbani. Ikifika Jumapili ndo siku yake ya kufua nguo. Anatoa dobi, anafua nguo za watoto, anafua zake, anafua za mume wake. Ni kukosa uaminifu. Hiyo ndio kukosa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anatoa nguo, anaanza kufua. Sasa kwa ajili ya neema ya Mungu utaachiliwa kidogo, haitakatwa. Lakini kuna mambo fulani itakayokuja ya vituko ya kwamba ukose amani, ili ujue ya kwamba wewe inastahili uende wapi. Haleluya. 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 Amen.
Unaachiliwa, neema ya Mungu inakukava pale, unaachiliwa hapo ili uonekane angalau kama unaweza kurudi. Halafu ukionekana huwezi kurudi, kunatolewa kitu chengine kinapangwa cha kwamba pole pole haitakatwa hapo, lakini unaanza kukosa amani, mara huku na huku, mara huku na huku, mara huku na huku. Mwisho wake yule mume wako anaunganishwa na mwingine mara moja, ili ukumbuke kwamba mimi na makosa, sikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mnaomba kabisa, halafu baadaye Mungu anakupatia. Wengine hapa umeshapewa kabisa hayo majibu, lakini kwa ajili ya kwamba, kwa ajili ya kukosa uaminifu, ndio unaona kumeshuka vitu vingine tayari vimeingia hapo. Angalia sasa, binti yule nilipomfuata, mama, mbona sikuoni kanisani? Huyo mume wangu hataki. Mume wangu hataki. Hataki mume wako? Ah, hataki kabisa, amesema nisikanyage tena kanisani. Hata mimi nikifika nyumbani huwa nalala tu pale nyumbani. Nakaa tu hapo nyumbani nafua nguo, hataki kabisa. Hataki. Huyu mume wako vile ninavyomuona, hata sio kwamba hataki, ni wewe ndio hutaki. Ah, pastor, unamuona vile yule, hataki. Wamuona vile. Siku moja nikamwambia, okay mwanangu, nikamuona tu ameshikana na rafiki yake, nikamwambia mwanangu, nakutaka pale kanisani uje. Alipokuja tu hapo, basi nimekuja tayari hivi, bwanangu hataki, hataki kabisa, hataki kabisa. Nikamwambia okay, sawa, hakuna shida. Kwa hivyo nimalizie mapema niende nyumbani, manake huyo mimi nataka nimtii. Si unajua hata ndoa zinaambiwa tutii ndoa zetu. Haleluya. Maandiko huwa inasema kwamba tutii ndoa zetu. Bwanako hataki kabisa, hataki. Nasema tutii ndoa zetu, lazima tuzitii. Sawa. Nipatie namba ya bwanako. Akaongea tayari. Keka sikioni. Hello, habari yako? Salamu. Unaongea na pastor. Oh, pastor, nilisave namba yako. Uko wapi? Hata niko job. Uko wapi? Lakini niko hapa Shanzu. Kimbia hapa kanisani mara moja. Nakuhitaji. Kuna nini? Njoo tu. Mbio tayari bwanake akashuka hapo nje. Kaingia ndani. Keti hapa, aketi. Nimekuita. Kufika hata huyu bwanake. Karibu. Akanisalimia vizuri akaketi. Haya. Sikia sasa hicho kitu. Haleluya. Nikasema